السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدا ذلك الخزي العظيم. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa twazielekea siku tukufu ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala siku hizo ameapa nazo akisema, walfajri wa layalin ashr, na apa na wakati wa alfajiri na naapa na masiku 10. Layalul ashr ni zile al-ashru min Dhulhijja, zile siku 10 katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Mola Subhanahu wa Ta'ala siku hizo ameapa nazo ndani ya Al-Qur'anul Karim. Jumaa iliyopita, ndugu zangu wapendwa Waislamu, tulikumbushana na tukaambiana, bali pia kutaka kutambua kuna nini peponi. Tukaambizana machache ambayo kwamba yalikuwa yamefungamana maudhui kama hayo, na tukakumbushana kiasi tulivyoweza. Tukaizungumzia pepo ambayo kwamba ni mashukio ya kila mwenye kufanya mema na kila ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha kwa neema kama hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, walladhi nafsi biyadihi, na hapo kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu imo katika kabdha yake, imo katika umiliki yake, lau raaitum ma raaitu, lau mungeliona nyinyi yale ambayo kwamba nimeyaona mimi, la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, mngelicheka kidogo sana lakini mkalia sana. Mtume yapo mambo ambayo kwamba aliyashuhudia Mambo hayo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyashuhudia, atuambia lau tungeliyaona, lau na sisi tungeyashuhudia hayo ambayo kwamba yeye ameyashuhudia, basi vicheko kwetu vingelikuwa ni vichache sana, vilio kwetu vikawa ni vingi sana. Ndio katika maneno Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia ya kwamba la tansawul azimataini, msivisahau vizito vikubwa viwili, msikae mkavisahau. Karejelea tena la tansawul azimataini, msikae mkasahau, msisahau vizito viwili. Kisha akavitaja vizito vyenyewe akisema aljannatu wan-nar, pepo na moto ni vizito viwili ambavyo kwamba kila mmoja kati yetu afaa kutovisahau, avikumbuke kila wakati akikaa katika maisha yake, atambue ya kwamba annaru haqqun waljannatu haqq, kwamba moto ni haki na pepo pia ni haki, ipo. Kuna watakaoshukia peponi na kila mmoja aomba iwe ndiyo mashukio yake, na kuna watakaoshukia motoni na kila mmoja aliajilinda na hataki kwamba moto uwe ndiyo mashukio yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi nyingine, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad iko katika milki yake, lau taalamuna ma a'lamu, lau mungelijua yale niyajuayo mimi, min amri al-akhirah, kutokamana na mambo ya akhira, la mashaitum ila as-sa'id, Mtume asema mingelikwenda mpaka kwenye makawanda, wala hathaitum ala ruusikum at-turaba, na mungejimiminia katika vichwa vyenu mitanga. Lau tungejua yale ayajuayo Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na mambo ya akhira, pepo na moto, tukatambua ule uhakika wake, tukaitambua hakika ya pepo na tukatambua uhakika wa moto, basi tungelikwenda katika makawanda tukatoa mitanga na kujimiminia katika vichwa vyetu. Yote ni nini ndugu zangu Waislamu? Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kana kwamba yutuhimiza ya kuwa yafaa tufikie mahali tusome kuna nini peponi, mpaka iwe ni jambo ambalo kwamba likijulikanwa mtu hatokuwa akiteka sana katika maisha yake, atakuwa akilia sana. Tukae pia tutambue maisha ya motoni yalivyo na kuna nini katika moto, ili mtu akikaa afikie katika ile hatua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoihadithia akisema, lau mungelijua hakika ya mambo basi mngeliteka kidogo na mkalia sana. Kwa hiyo tuna haja sisi kama Waislamu kutambua yaliyomo katika pepo kama tulivyoyazungumza katika Jumaatul Madhiya na Jumaa ya leo biidhnillahi taala, tuangalie nako kuna nini motoni, ili tukishatambua kwamba kilichoko peponi ni hiki na tukatambua kwamba yaliyomo motoni ni haya, tufikie mahali iwe vilio vyetu ni vingi kuitafuta pepo na kujiepusha na moto, na viteko vyetu viwe ni vichache kufikiria adhabu na yaliyomo motoni na kutamani zile starehe zilizomo peponi. Mtume katika hadithi atuambia ya kwamba aljannatu aqrabu ila ahadikum, pepo iko karibu sana kwa mmoja wenu, min shiraki na alihi, hata kuliko ile kanda ya viatu vyake vile anavyovivaa, namna inavyokuwa karibu na mguu wake tofauti. Pepo iko karibu zaidi ya ukaribu huo. Wanaru mithlu dhalik, na hata moto pia namna hiyo hiyo. Pepo iko karibu yako sana, ni kufanya yale yafaayo uingie, na pia moto uko karibu sana na sisi, tusifanye yale ambayo kwamba hayafai kufanywa. Manake tukifanya yasiyofaa kufanywa, moto nao uko karibu, tutauingia. Kwa hiyo kote kote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea karibu. Pepo iko karibu yetu, ni kuenda mbio tu kuingia katika hiyo pepo, kufanya yale yafaayo tuingie katika pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ameeleza akasema, Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi ila yule atakayekataa kuingia peponi. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wakashangaa wakauliza, waman yaba ya Rasulullah, nani atakayekataa kuingia peponi? Kwa sababu ndilo pendo na ndilo tamanio la kila mmoja kuingia katika pepo. Kila aliyeipata nafasi, ni wachache sana ambao kwamba walipata nafasi kupewa nafasi ya kutamani watakacho kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengi walikuwa wakiomba pepo sababu ni tamanio la kila mmoja. Basi Mtume asema umati wangu wote wataingia peponi ila aliyekataa. Masahaba wakauliza, aliyekataa nani? Mtume akawaambia akasema, man ata'ani faqad dakhala aljanna, yule atakayenitii na kunisikiza na kufanya kila ninachomwambia, kila nilichosema, akakatazika na kila ambacho kwamba nimemkataza, huyo ameingia peponi. Waman asani faqad aba, na yule ambaye kwamba ataniasi na kuenda kinyume na maamrisho yangu, huyo ndio amekataa kuingia peponi. Kwa hiyo kule kufanya mema ndio wewe umekubali kuingia katika pepo, na kule kutofanya mema ukafanya kinyume chake, wewe umekubali kuingia motoni, waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuwa tulivyozungumza, akizungumza kheri hutuambia kwamba kheri hizi malipo yake ni pepo. Anayeswali mashukio yake ni pepo, anayefunga mashukio yake ni pepo, anayetoa sadaka mashukio yake ni pepo. Kila mwenye kufanya mema Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuingiza peponi ama amemwahidi pepo. Kinyume chake, ndugu zangu Waislamu, na kila ambaye kwamba yuwafanya maasia na yuenda kinyume na matakwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola mtu huyo humwahidi moto. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Al-Qur'anul Karim, alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, hivi hawajui kwamba kila yoyote mwenye kumpiga vita Mola na mtume wake, fa inna lahu nara jahannama, huyo ana moto wa jahannam, khalidan fiha, atakaa milele ndani ya moto huo. Dhalika alkhizyu alazim, huo ndio unyonge mkubwa mtu kuingia katika moto wa jahannam. Moto wa jahannam ndiyo mashukio ya kila ambaye kwamba amefanya yale ambayo kwamba hayafai kufanywa. Ndugu zangu Waislamu, hadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hadha wa inna lit-taghina la sharra maaba, haya hakika wale wenye kukia mipaka, kila mwenye kuvuka mipaka, kila mwenye kwenda kinyume na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mashukio yake ni maovu. Jahannama yaslaunaha fabi'sal mihad, moto wa jahannamu watauingia, basi ovu zaidi ya mashukio ni moto huo. Hakuna mashukio maovu kama mashukio ya moto wa jahannam. Lakini kwa nani? Yule mwenye kuvuka mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akizungumza unafiki, ambayo ni kundi lilimsumbua Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wao akiwa ni Abdullah ibn Ubay bin Salul. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki wote wako katika tabaka la chini kabisa la moto. Lile tabaka la chini la moto ndilo ambalo kwamba ni makazi ya kila mwenye kuwa na sifa ya nifaq, sifa ya unafiq. Na unafiq tumeambiwa ayatul munafiqi thalatha, aya za mtu mnafiki, dalili za mtu mnafiki ni tatu. Yaani ukitaka kumjua huyu mtu ni mnafiki, muangalie kwenye mambo matatu. Idha hadatha kadhaba, anapozungumza mpaka atie urongo, huyo ni mnafiki. Manake asiyekuwa mnafiki huzungumza mambo ya kikweli, lakini kila mwenye kuwa na sifa ya nifaq, alama ya kwanza katika mazungumzo yake hakukosekaniwi urongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapomwahidi mtu huenda kinyume na ile ahadi aliyoipeana.
Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa nako pia hufanya khiana. Kwa hiyo mwenye sifa kama hizi Mola Subhanahu wa Ta'ala asema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wale wanafiki wa katika tabaka la mwisho kabisa motoni, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aueleza moto. Tutakuja kuangalia mbele kidogo tukija kufikia kuangalia yaliyomo ndani ya moto, namna anavyoeleza kile kina cha moto, urefu wake. Lakini ndugu zangu Waislamu, moto una majina tofauti tofauti. Ukiwa moto ndiyo mashuki ya kila mwenye kuasi, kila mwenye kufanya maasi, kila mwenye kwenda kinyume na matakwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mashukio ni moto. Moto una majina tofauti tofauti ndani ya Qur'ani umetajwa. Moto umeitwa Jahim ndani ya Al-Qur'anul Karim. Walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabul jahim, na wale ambao kwamba wamekufuru na kukadhibisha aya zetu, hao ni watu wa moto wa Jahim. Jahim ni aina ya moto ambao kwamba ni mashukio ya kila mwenye kukadhibisha na mwenye kukufuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moto umeitwa Jahannam, jina lake jingine. Wa idha qila lahu ittaqillaha, anapoambiwa kwamba mche Mwenyezi Mungu, akhadhathu al'izzatu bil ithm, ule utukufu humtwaa yeye kwa madhambi alionayo, akafanya maovu zaidi kule kuambiwa kwamba mche Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hichi kilima kuna mtu hakitaki akiambiwa. Fahasbuhu jahannam wala bi'sal mihad, toshelezo lake mtu huyo ni moto wa Jahannam, na wallahi ovu ya mashukio ni moto huo wa Jahannam. Moto umeitwa ladha. Katika miongoni mwa majina ya moto umeitwa ladha. Kalla innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Ladha ni moto, innaha ladha nazaatan lishawa, sifa ya moto huo ni kubambua ngozi za uso. Kule kuuangalia hujaingia, ngozi yako imebambuka. Tad'u man adbara wa tawalla, moto wenyewe humuita kila alokwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akapeana mgongo, ule moto wamuita. Hii ladha, moto huu una sifa ya kumuita kila alokwenda kinyume, kila aloasi yamuita ule moto, ndo huku ndo makazi yako. Hiyo ni moto, huo ni moto wa ladha. Moto umeitwa Sa'ir. Katika jina la moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ameutaja moto kwa jina la Sa'ir. Faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu, miongoni mwao kuna walomwamini ama kuna walokiamini kitabu cha Qur'ani, wa minhum man sadda anhu, na kuna ambao kwamba wamejizuia hawakuamini. Wakafaa bi jahannama sa'ira, na yatosha kwamba jahannam uwe ni moto watakaoingia watu wenye kuwa na sifa kama hizo. Kwa hiyo moto nao umeitwa jina la Sa'ir. Moto umeitwa Saqar. Yauma yushabuna fi nnari ala wujuhihim, siku watakaposukumwa katika moto juu ya kwa nyuso zao. Dhuqu massa saqar, ondeni mguso wa saqar. Ni katika aina ya moto ambao kwamba waitwa saqar. Huu wanaambiwa watu ingieni, na wataingizwa kwa nyuso zao, kisha wanadiwa wakiambiwa dhuqu massa saqar, ondeni moto huu wa saqar. Moto umeitwa hutama. Miongoni mwa majina ya moto umeitwa hutama. Kalla la yumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala alaf'ida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada, katika suratul Humaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja moto kwa sifa ya hutama, kwa jina la hutama. Ni moto wenye kuteketeza, ni moto wenye kuchoma. Haya ni miongoni mwa majina ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuita moto. Jina jingine moto umeitwa Hawiya.
Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, yoyote ambaye kwamba itakuwa nyepesi mizani yake, basi mamake huyo ni hawiya. Wama adraka ma hiya narun hamiya. Alhau lisakta, si ya dhamir. Huwezi kusema ma hiya hu, ni ma hiya, alhau lisakta. Almuhim, moto umeitwa hawiya. Kisha moto huu kaambiwa fa ummuhu, mamake. Manake huu moto una sifa ya kumkumbatia mtu na kumshika vizuri. Yote haya ndugu zangu Waislamu tuwazungumza tufikie katika lile lengo la hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau raaitum ma raaitu, lau mungeliona yale niliyoyaona mimi, la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, mngelicheka kidogo sana na mkalia sana, kwa sababu aliyoyaona Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mazito na ni makubwa. Ameziona starehe za pepo na akaziona na adhabu zilizoko motoni, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo moto ikiwa tuambiwa ndiyo mashukio ya watu waovu, tukaambiwa kwamba wanafiki wako kule tabaka ya chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumza sasa kuna nini huko motoni na namna moto ulivyo, Mtume asema lau anna hajaran, lau kwamba jiwe yuqdhafu bihi fi jahannam, litatupwa kule ndani ya moto wa jahannam, hawa 70 kharifa, litakuwa lapomoka jiwe lile miaka 70, kabla an yablugha qa'raha, kabla ya lile jiwe kufikia katika tobwe la moto wa jahannam. Yani kabla ya lile jiwe kufikia katika kina, litakuwa liko angani miaka 70. Tuambie wanafiki ndo wako huko chini, ambao kwamba kina chake miaka 70 kwa jiwe kutupwa. Ndio siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wasema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume. Idh sami'a wajibatan, ghafla Mtume akasikia yani mshindo, kuanguka kwa kitu, suqutu shay'in. Wajiba maanahu suqutu shay, sauti ya kuanguka kitu. Waliposikia masahaba sauti kama hiyo, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia masahaba, tadruna ma hadha, mwajua hii sauti ni ya nini? Qala, mpokezi wa hadithi asema, qulna, tukasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume ndiyo wajuao. Qala, mtume akasema, hadha hajarun, hili ni jiwe, rumiya bihi fi nar, lilitupwa motoni jiwe hilo, mundhu 70 kharifan, tangu miaka 70 iliyopita, fahuwa yahwi fi nar, likawa lapomoka katika moto. Alana intaha ila qa'riha, katika kina cha moto huo. Jamani, haya ndiyo yaliyoko motoni. Kina chake ni kirefu, ndugu zangu Waislamu. Kina cha moto huo ni kirefu sana. Tuambiwa ndani ya Al-Qur'anul Karim, huko motoni kuna nini? Idha ulqu fiha, zama watakapotupwa ndani ya moto hao watakaoingizwa, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, watausikia ule moto wa roroma na huku wafuka. Huko ni motoni, waliotupwa wataona hali hiyo. Takadu tamayyazu min alghaidh, ule moto wakaribia kupasuka pasua kutokana na hasira, yani ule moto umewakasirikia hao wanaoingizwa ndani yake. Kullama ulqiya fiha faujun, kila linapotupwa kundi ndani ya huo moto, saalahum khazanatuha, walinzi wa moto zabania watawauliza, alam yatikum nadhir, kwani nyinyi hamkujiliwa na mwenye kuhofisha mpaka leo mwaingia motoni? Qalu bala, watasema kwani qad jaana nadhirun fakadhabna, alitujilia mwenye kuhofisha lakini tulikadhibisha. Haya ndiyo ambayo kwamba yako ndani ya moto. Kule kujuta kuko ndani ya moto, ndugu zangu Waislamu. Sasa kabla hatujafikia mahali tukajuta, Kabla hatujafikia mahali tukatamani tupewe tena muda, huu muda tulionao ndio wakati wa kuutumia ili tusiyapate yaliyomo ndani ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifu vyakula vya motoni, asema inna shajarata zaqqum ta'amul athim. Mti wa zaqqum, matunda yenye miba, ndiyo chakula cha waovu. Kalmuhli yaghli fil butun kaghli alhamim, ukila matunda hayo yatokosa tumbo lako kama namna unavyosikia chungu kinavyotokota. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alieleza katika adhabu za moto akasema, ile adhabu ya chini kabisa, adhabu ya nyonge kabisa motoni ni mtu kupewa viatu vya shaba avivae viatu vile, shaba ya motoni upewe uvivae. Kuvaa viatu hivyo vya motoni vitakufanya ubongo huku uwe watokota kwa ule moto ambao kwamba uko ndani ya vile viatu. Haya ndugu zangu Waislamu, ndiyo yaliyoko huko ndani ya moto. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, wakiomba msaada kule peponi, yughathu bima'in kalmuhl, watapewa maji kama vile lami. Yashwi alwujuh, kipewa yale maji ukishika ile glasi kuangalia uso mzima ngozi yake yabambuka kuingia ndani ile glasi, hakuna kunwa wala hakuna starehe. Bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa, uovu zaidi wa kinywaji ni kinywaji hicho kiliko ndani ya moto. Ndugu zanguni, yaliyomo ndani ya moto si madogo, lakini kuepuka moto ni bidii ya kila mmoja. Hakuna ambaye kwamba atamani kuingia motoni. Kila mmoja tamanio lake ni kuingia ndani ya pepo, lakini amali zetu ndizo ambazo kwamba zitasema wapi tunaelekea. Kawaida mtu akiingia ndani ya shida hutafuta namna ya kutoka. Kishikwa na majambazi, waliyadhu billah, Mola tukinge na janga kama hili. Umeshikwa na majambazi, hautotulizaana, labda atukue atakacho mwenye kutwaa, awe atakunyonga na huku umetulia, lazima utakuwa washindana, ima kutaka kukimbia au kujitetea. Ukimwona alokushika ni mtu waweza kumenyana naye. Kullama aradu an yakhruju minha. Napiga mfano huu ya kwamba wakishaingia motoni watu waovu watataka kutoka, sababu adhabu pale ndani ni nzito, kero pale ndani ni jingi sana. Sasa wakitaka kutoka, min ghammin, kinachotaka kuwatoa ni zile kero ambazo kwamba ziko ndani ya moto. Uidu fiha, huregeshwa ndani tena. Wadhuqu adhab alhariq, ondeni moto huu wa hariq wenye kuchoma. Yani hakuna kutoka. Tuambiwa ndani ya moto, kullama nadhijat juluduhum, kila zile ngozi zinapoiva. Hii ngozi ya juu ndugu zangu ndio ngozi yenye kusensi moto, kusensi kitu baridi, kusensi chochote. Hii ngozi ya juu ndio yenye kusensi. Ikibambuliwa hii ngozi ndani hakuna sensi yoyote. Yani ni kwamba lau utabambuliwa ngozi kisha uchome, husikii ule moto, hutausikia. Lakini hii ngozi ya juu ndio inaopeleka sense akilini, ukahisi kwamba nimefinywa, hapa pana baridi nafaa nitafute koti, hapa pana moto nafaa nijifungue nipate upepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwa kuwa ngozi hiyo ikibambuka hutosikia utungu. Kullama nadhijat juluduhum, kila zinapoiva zile ngozi zao, badalnahum juludan ghaira, tutawabadilishia ngozi nyingine. Lengo nini? Liyadhuqu aladhab, ili waionde ile adhabu. Maanake dhaqa yadhuqu, ili apate kusikia ile ladha ya kuchomeka. Sababu ikishabambuka ngozi hutosikia tena kuchomeka. Sasa ili usikie, Mwenyezi Mungu ni kubadilisha ngozi kila zinapoharibika. Kila ikichomeka ngozi, Mwenyezi Mungu yuibadilisha nyingine ili uweze kusikia namna unavyochomeka katika moto. Haya si madogo. Ikiwa pepo tulisikia namna ilivyo Jumaa iliyopita, basi huku Jumaa ya leo haya ndio yaliyoko motoni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, inna ahla an-nar, watu wa motoni, la yabkuna, wallahi watalia, hatta law ajraita as-safinata fi dumu'ihim, Hata lau utapitisha safina katika yale matozi yao, yani kulia kutalia sana siku hiyo, na mtu akilia lazima humwagika na machozi. Sasa yale matozi yatakavyokuwa yamwaika, Mtume asema lau machozi yale utapitisha safina, jahazi, la jarat, litapita safina, maana yake kuna kina kitatengezeka cha matozi peke yake. Wa innahum la yabkuna dama, na wallahi hao watalia damu baada ya kulia matozi ndani ya moto huko. Ndugu zangu, kuna malaika waitwa Zabania, wana vitu kama reki wa kugeuza, kama namna unavyomgeuza samaki apate mafuta upande huu kisha apate mafuta upande mwingine, ili achomeke vizuri, upate ladha ya samaki. Mtu muovu atakuwa abadilishwa. Alayhi wasallam alipokwenda zake safari yake maarufu al-Isra wal Mi'raj, alipopitia peponi alimsalimia Ridwan na akamrejeshea na huku akimtekea. Lakini alipopitia motoni kumpitishia malaika huyu salamu, alimjibu na kimya, stone face labda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, huyu ni nani? Na mbona watu wote niliowasalimia walinitabasamia na kunipa maneno, mbona huyu vipi? Jibril alayhi salam amwambia, huyu tangu aumbwe hajawahipo kuteka, na lao ingelikuwa kuna kiumbe cha kumtekea basi ni wewe, na wewe pia hakukutekea. Kwa hiyo kiumbe ameumbwa hivyo, hajawahipo kucheka. Ndiye kiumbe ambaye kwamba kila alomuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda pambana naye siku hiyo. Mola tukinge. Ndani ya pepo, ndani ya moto, ndugu zangu, watu watakuwa wanaomba Rabbana akhrijna na'mal salihan, Mola tutoe katika huu moto tukafanye mema. Ghaira alladhi kunna na'mal, sio yale ambayo kwamba tulikuwa tuyafanya zamani Mola. Maanake washaihisi ile adhabu iliyopo pale ndani. Sasa ni majuto yaliyomo ndani ya moto, ni majuto ndugu zangu. Sasa yafikia mahali mpaka wale waliokuwa motoni wamwambia Mwenyezi Mungu, Mola tutoe, turegeshe duniani tukafanye mengine, sio haya tuliokuwa tukiyafanya. Maanake washaona ule uhakika ulivyo pale ndani, namna adhabu wanavyozipokea, namna kero zilivyo. Hamiman wa ghassaqa, maji ya moto na nyusaha za watu wa peponi ndiyo kinywa, usaha za watu wa motoni ndiyo kinywaji cha watu wa motoni. Leo ukipewa maji tu si baridi, usema maji yako moto, si moto hayo. Hata wale waliokataa kutoka katika vita vya Tabuk, la takhruju fil harri, jamani kuna joto msitoke. Aya ziliposhuka wakaambiwa nini? Qul naru jahannama ashaddu harra, jamani moto wa jahannam ni mkali zaidi kuliko hili joto la Tabuk mnavyoliona, tokeni. Kila mmoja alikuwa na udhuru wake, yule anasema kadha, yule anasema kadha. Wakaambia jamani msitoke, hizi siku ni siku za joto, msitoke. Qur'ani kumbe yawasikia na Mola yuwaangalia. Aya ziliposhuka Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama awaambie hawa waliosema la takhruju fil harri qul naru jahannama ashaddu harra, waambie Muhammad kwamba basi joto la moto wa jahannam ni kali zaidi kuliko hilo joto walikimbialo la Arabuni. Ikiwa hawataki joto la Hijaz, hawataki joto la Galfu hili ambalo kwamba waliona huko joto ni kali zaidi, na watoke. Rabbana akhrijna na'mal salihan, Mola tutoe tukafanye mema, ghaira alladhi kunna na'mal, sio yale ambayo kwamba tulikuwa tukiyafanya. Mwenyezi Mungu katika hizi sauti za kuomba kwamba turegeshe, qala khsa'u fiha, Mwenyezi Mungu atambia bakini humo humo, wala tukallimun, msinizungumzishe leo. Mwenyezi Mungu akataa kuzungumzwa na watu wa motoni kwa sababu ya yale waliokwenda kuyafanya. Mmeletwa mitumi, mashehe wakaja, wanazuoni wakaja, kila alokuja alifanya kazi kukuwezea wewe. Ile balighu anni walau aya, umefikilizishiwa, ukafikilizishiwa, ukafikilizishiwa. Udhuru ambao kwamba utampa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba siku swali mimi ulikuwa una nini? Msikiti ulikuja jirani wewe, adhana ulikuwa waisikia wewe, lakini wasema akisema as-salatu khairu minan naum, wamwambia la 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 la, an-naumu khairu minas sala, wala la. Akikwambia swala ni bora kuliko usingizi, mwambia umedanganya, usingizi ni bora kuliko swala.
Si lazima useme, lakini kile kitendo cha kulala tayari umesema kwamba usingizi ni bora kuliko swala. Maana lau ungeona kwamba usingizi si bora, ungenyanyuka ukaenda ukaswali swala alfajiri. Mangapi umeelewa kwamba haya hayafai kufanywa na ukayafanya? Na mangapi umeambiwa haya yafaa kufanywa lakini hukuyafanya? Basi kabla ya kufikia mahali ukasema Mola tutoe tukafanye mema, wakati ndio huu uko nao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipitia kaburini akawaambia masahaba, huyu bwana aliyelazwa hapa yuwatamani lau afufuliwe aswali rakaa mbili peke yake, sio nyingi, sio aswali tarawih labda raka 23, la, aomba aswali raka ngapi? Mbili tu. Leo mimi na wewe tuna umri, mwenye miaka 30, mwenye miaka 40. Hebu jiulize huu mwaka tu, je, umeitunga swala alfajiri? Yani kuanzia mwaka uanze mpaka leo swala ya alfajiri umeitunga? Sahaba mmoja asema tangu nislimu sijawahipo kukosa swala alfajiri kwa jamaa. Wewe Uislamu umepokea kwa mababu, je, swala alfajiri umeitunga? Swala ya Isha umeitunga? Swala zako umeziswali? Ndio wale watu tablighi husema tutokeni siku 40, kwa sababu utapata swala kwa jamaa kwa siku 40. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi atuambia mwenye kuswali siku 40 kwa jamaa Mwenyezi Mungu humtoa sifa za unafiki. Ndio alikwambia kundi la kwanza, daraja ya kwanza, toka siku 40. Maana siku 40 uko msikitini utaweza kuswali swala zote kwa jamaa. Takbiratul ihram ya imamu utaipata. Baada ya siku 40 ule unafiki angalau utoke katika nyoyo zetu. Almuhim, kabla ya kwenda kutamani turegeshwe wakati tuko nao. Yaliyo motoni makubwa. Namalizia nikiwaambia Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, la yuqdha alaihim fayamutu, hawatahukumiwa kwamba katika moto watakufa basi adhabu iishe. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatorahisishiwa adhabu ya moto huo. Inna mimma akhsha alaikum, Mtume asema katika mambo kwamba nayawachelea sana nyinyi, shahawati alghayy, matamanio ya kupoteza, fi butunikum wa furujikum wa mudhillati alhawa, matamanio ambayo kwamba yatampoteza mtu kupitia tumbo lake au kupitia uchi wake, na yale matamanio ambayo kwamba yampoteza mtu. Haya ndiyo mambo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuatukhofia nayo. Kwa nini atukhofia nayo? Kwa sababu kuna mazito kule motoni. Mwenye kujipoteza kwa matamanio ya nafsi yake, asiangalie riziki yake wapi ameitoa, asiangalie uchi wake wapi anaupeleka, ujue amejiandalia makazi mabaya mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.